Maswali.
Maswali waheshimiwa wabunge, tutaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, sasa ulize swali. Festo Dugange, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mfuko wa jimbo umeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 16 ya mwaka 2009 kwa lengo la kuwezesha waheshimiwa wabunge kuchochea maendeleo ya jimbo. Aidha, vigezo vinavyotumika kugawa fedha za mfuko wa jimbo ni pamoja na idadi ya watu jimboni asilimia 45, mgao sawa kila jimbo asilimia 25, kiwango cha umaskini asilimia 20 na ukubwa wa eneo asilimia 10. Asante.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni lini serikali ilifanya tathmini kwa kuzingatia vigezo hivi sambamba na mgawanyo wa fedha za majimbo? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, tunashuhudia baadhi ya majimbo yakipata fedha kidogo, ukizingatia kwamba vigezo alivyovieleza Mheshimiwa Waziri ni vikubwa zaidi kulinganisha na majimbo mengine, na hata hali ya umaskini ni kubwa zaidi. Mfano mzuri ni jimbo langu la Wingwi. Je, serikali haioni ipo haja ya kufanyia tathmini vigezo hivi kwa kuzingatia sensa ya mwaka 2022? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kwamba serikali inafanya tathmini ya vigezo hivi mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba vinakidhi uhitaji wa fedha za mfuko wa jimbo katika majimbo yetu, lakini pia kuona namna nzuri ya kuendelea kuboresha formula hizi za hivi vigezo ili viweze kutoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya mfuko wa jimbo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea kufanya tathmini mara kwa mara, na mara itakapoona kuna maeneo ambayo vigezo vinahitaji kuongezwa au kupitia upya, basi swala hilo litafanyika. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba fedha za mfuko wa jimbo zinatofautiana kutoka jimbo moja na jimbo jingine kwa kuzingatia vigezo hivi. Kama nilivyosema, asilimia 45 idadi ya watu katika jimbo husika. Kwa majimbo yenye idadi kubwa ya watu automatically yatakuwa na fedha nyingi zaidi, lakini kiwango cha umaskini kwa asilimia 20, lakini pia na ukubwa wa eneo la kijiografia kwa asilimia 10. Asante.